Nia mradi huu kwa ujumla wake ni kuwawezesha wananchi ili kuweza kukimu maisha yao, lakini wakati huo huo kuhifadhi mazingira ili sasa tusiendelee na ule utaratibu wa zamani ambao tulikuwa tunautumia. Kwa mfano kule kwetu kaskazini watu walikuwa wanachimba jiwe ili kwa ajili ya kutengeneza matofali. Sasa wanaharibu mazingira kwa sababu ardhi inaumia. Lakini wengine walikuwa wanakata hiyo hiyo miti michache iliyopo kwa ajili ya kuni, kwa ajili ya majengo, kwa ajili ya shughuli nyingine zozote zile. Huu mradi ndio maana unaitwa miradi, una muda maalum. Baada ya hapo uendelezaji wake unakuwaje? Si mradi ukimaliza mwaka mmoja na nusu, miwili, mitatu ndo tumemaliza mradi, tumejengewa tenki na nini, haupo tena. Sasa ndugu yangu hapa mtakuwa hamumuoni tena kwa sababu dhima yake ishamalizika. Sisi waratibu, lakini serikali hizi za mitaa kwa maana halmashauri za wilaya wahakikishe kwamba hilo jambo wanakusimamieni ili baada ya muda mradi ukimalizika hizi kazi ziweze kuendelea.
Kwa namna ya pekee nizidi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa jitihada ambayo anaendelea kuifanya. Yaani hii tunasema kuwa anapeleka maisha kwa mwanadamu moja kwa moja, na hii itapelekea maisha bora kwa kila Tanzania, sababu anatengenezewa ajira. Yaani mtu ashindwe yeye mwenyewe. Lakini bado tuna fursa sasa ni Zanzibar kuja huku kuona nini bara tunafanya, na sisi bara kwenda kule kwenda kuona nini tunafanya nini. Kwa hiyo tunachangamana katika kubadilishana mawazo.
Tunakwenda kuepukana na uharibifu wa mazingira, hasa kutumia mito ambayo inatiririsha maji kwa ajili ya matumizi mengine, na sisi tunakwenda kuharibu kule. Lakini pia tunakwenda kuacha sasa uvunaji wa misitu kwa ajili ya matumizi mengine, aidha mikaa na mambo mengine ya kujipatia kipato wananchi hawa. Sasa tunakwenda kuipunguza au kuimaliza kabisa, kwa sababu wamepata eneo ambalo wanakwenda kuzalisha kwa ajili ya kilimo.